Wafahamu vizuri watu ambao wamepewa dhamana ya kuwaongoza. Kwa hiyo Mungu akutumie, tutazidi kushirikiana kwa ajili ya kazi ya Mungu. Na sitaki kuuliza washiriki wangapi mtatoa ushirikiano, maana najua ushirikiano ni tabia yenu. Mimi bado nina ugeni katika mazingira haya, lakini ninauona ushirikiano wenu ukiwa ni mkubwa. Mpatieni mchungaji aliyesimikwa, maana ana ajenda ya Mungu. Shiriki nao baki katika mtaa mama, kwa maana ya kanisa la Itundu, Igunguli na Urambo, tuendelee kushikamana katika kazi, ili kwa haya maelekezo tuliyopewa, muda sio mrefu tumuone tena mwenyekiti, kama sio yeye au mtu aliyetumwa na yeye, akija kutenga mtaa mpya wa Usoke. Sina mashaka, maana kazi inayoendelea kule ni kubwa, na mwenyekiti, watu wa kule wana moyo na wameshapewa makambi ya majaribio, na sasa kambi lao sio la majaribio tena, maana kila mwaka wanafanya vizuri. Kwa hiyo imebaki tu vitu fulani vya kushauriana nao, na kwa maelekezo tutakayoendelea kuyapata katika ofisi yako, tunaamini muda sio mrefu mtaa huu tena utakuwa umegawanywa na kuzaa mtaa mwingine. Nirudie tu kusema ninawashukuru wale washiriki wa Boma Village, na sipate tena muda, washiriki wa Boma Village na Kichangani, tutakapokuwa tumemaliza huduma za hapa kwa ratiba ile tuliyopata kupitia kwa viongozi wa kanisa, mwenyekiti wetu na timu yake atapata fursa ya kupita katika makanisa hayo ili aweze kuona na kushauri kama kutakuwa kuna jambo ambalo anaona ni vyema kushauri. Sasa sio busara mwenyekiti na timu nzima wamefika eneo husika, wenyeji hatuonekani. Kwa hiyo sikilizeni maelekezo tutakayoyapata kwa viongozi wa makanisa ili sherehe hii tuliyoianza tuimalize katika ushindi mkubwa. Mungu na wabariki katika jina la Yesu Kristo, amina. Nitumie nafasi hii kumkaribisha idhini ya mwenyekiti mchungaji mwenzangu Edward Kadangi, mchungaji wa mtaa wa Boma Village.
Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tunashukuru Mungu wa mbinguni kwa ajili ya siku ya leo ambavyo ni afya yao. Jina la Bwana litukuzwe. Nafikiri sina mashaka na kazi, tutajitahidi kwa neema ya Bwana, na sina mashaka na ushirikiano, lakini tu niweze kuangalia Biblia. Kuna fungu moja la Zaburi 133 fungu la kwanza. Kuna maneno ya kututia moyo katika wasaa kama huu. Zaburi 133 na leo fungu la kwanza, neno la Mungu linasema, tazama jinsi ilivyo vyema na kupendeza ndugu wakae pamoja kwa umoja. Bwana Yesu asifiwe. Ninaamini kwamba Mungu wetu aliyetuweka pamoja na tukaishi kama ndugu hivi, ndivyo inavyopendeza ya kwamba kwa neema yake tuweze kuendelea kuishi pamoja kwa umoja. Jamani, Mungu atubariki na Mungu aweze kutuongoza kwa yale yote aliyoyaweka mbele yetu. Bwana wabariki.
Kwa maana kiwanja ndio ile barabara kama linapoanza kwa huku. Kwa hiyo huku nako
Kwenye miti hii hapa.
kwa ajili ya mjini.
Hii barabara ikishatandikwa
Hizo barabara
Yaani mwisho wa barabara.
Huu barabara.
Hii ni shimo yenu. Hii ni shimo.
Bako
Barabara kuu haipiti upande wa
mpaka
kule mwisho tena.
kwenye kale kakichaka kile
Kwenye hii miti ya ndio nasema huku pamo ndani.
humu uwe muhamu.
Huo muhamu ndani. Yaani ni hapa.